Alikiba jana amezindua Nifuate na msimu huu inaenda kufanyika Zanzibar. Tunajua imefanyika Dar es Salaam mara nyingi, wakaenda kuifanyia Iringa, yani moja ya mikoa ambayo ilitoka ilikuwa Iringa, halafu awamu hii wanaenda kuifanya Zanzibar, na yuko na Mbwana Samatta, Mbwana Ali Samatta ambaye ndio walianzisha naye hii foundation ya Samakiba kwa ajili ya kusaidia mashuleni, elimu, afya na baadhi ya sekta kwenye upande wa elimu, madawati na nini, wanafunzi waweze kupata mazingira mazuri ya kusoma and stuff. Na tumeona amekuwa akishirikiana na wachezaji wa ligi kuu wa Premier League, lakini pia makocha wakubwa kabisa wamekuwa wakiwasupport kwa sababu tunajua Samatta ni zao la Premier League na yuko nje. Licha ya hivyo pia Alikiba anashirikiana na wasanii wenzake wa Bongo Flava ambao na ushikaji. Msimu uliopita tuliona walikuwepo akina Meja Kunta, Mario, Dulla Makabila, akina K2, akina Abdukiba, akina nani, Tundaman, na tunakumbuka goli la Mario alifunga miongoni mwa watu ambao walifunga goli. Lakini pia licha ya hivyo, yeye pia ameshiriki ligi kuu ya Tanzania Premier League na ana ushikaji na wachezaji kwa akina Ajibu, akina nani, waga wanashirikiana nao kabisa. Msimu uliopita pia alikuwepo Mayele, msimu ule uliokuwepo Mayele alikuwepo, alishiriki kwenye Nifuate ya Samakiba. Kwa kikweli imeshakuwa ni kubwa sana, charities kubwa sana hapa Tanzania. Ukitaja miongoni mwa charities ambazo zinafanyika, mechi zinafanyika za hisani, I think Nifuate ya Samakiba ndio ya kwanza. Mechi za hisani ambazo zinafanyika, Nifuate ndio ya kwanza. Zitakuja zingine, sui Kibwana na Jobu, Makame sui na nani na Faisal Mwamnyeto sui na nani, unajua zimekuwa nyingi sana mechi za hisani sasa hivi kwa ajili hii ni give back to the society. Kwa hiyo imefanikiwa kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu tumeona mpaka wizara msimu uliopita tulimuona Rais mstaafu Kikwete alihudhuria pale, ndo kama mgeni rasmi mstaafu, unajua. Kwa hiyo kikweli imekuwa kubwa sana. Sasa bado uzinduzi, Alikiba alizungumza na waandishi wa habari na akafanyiwa interview. Interview ilifanyika na baada ya interview kufanyika akawa anaulizwa maswali kuhusiana na mambo yake, kumsajili Mwijaku, umiliki wa media na nini. Kiukweli moja ya mimi kwa upande wangu, moja ya swali ambalo kiukweli mimi liliniboa, sio tu kuniboa, lakini pia alitakiwa ajibu, ila watu liliniboa kwa namna ya uulizaji. Yaani linaulizwa swali, yani ni kama kuna kitu fulani ambacho sio necessary kwenye biashara, ya kwamba mmiliki halisi wa Crown ni nani? Unajua mmiliki halisi. I think hata Alikiba pia alijisikia vibaya. Yaani kwa sababu ni swali ambalo halina mantiki yote. Ukishajua mmiliki halisi unafanya nini? Inakusaidia nini? Haya ndio umejua, haya mmiliki halisi wa Crown fulani. Haya, unafuata faida gani? Inakusaidiaje wewe kwenye life yako la kawaida? Unaelewa point hiyo? So Alikiba akajibu akamwambia watu, nani aliyewaletea Crown Media? Kama mimi nilitambulisha Crown Media, it means mimi ndio mmiliki. Yaani wewe unataka umjue mmiliki ili akusaidie nini? Si unaelewa eh? Yaani ni vitu ambavyo kwa kweli ukija kwenye jamii yetu, hata nilikuwa nafuatilia comment pale, ukija kwenye jamii yetu, yaani watu wana comment pale, ah, sio ya kwake ya fulani, sio ya kwake ya fulani. Ah, faida yake ni nini? Yaani kuhoji vitu kama vile. Kwa sababu kwenye biashara, kwenye kampuni yoyote, even hata taasisi, kampuni, nije kwenye neno kampuni. Kampuni yoyote ukitaka iendelee kuwa kubwa na iendelee kufanya kazi kwa muda mrefu, lazima iwe na mashareholder. Ndio taasisi na kampuni nyingi zinavyoendeshwa duniani. Kampuni kuwa na mashareholder, kuwa na watu ambao wana share kwenye kampuni fulani, faida zake ni nyingi kuliko hasara. Tofauti na kampuni kuwa na mmiliki mmoja. Kampuni kuwa na mmiliki mmoja, hasara ni nyingi kuliko faida. Unaelewa? Na naweza nikakutajia mfano, ukiangalia kwa mfano juzi tumeona Elon Musk kainunua Twitter ambaye ikabadilisha jina ikawa X. Unaona madhara ya taasisi au kampuni kumilikiwa na mtu mmoja. Yaani anaamka akipishana na mfanyakazi, labda wamepishana tu kauli, anaamka asubuhi anamfukuza kazi. Sio mfanyakazi alitweet sio nini kajibu nini kwenye mitandao, kesho anafukuzwa kazi kwa sababu hakuna mawazo ya watu wawili tofauti. Kampuni au taasisi kuendeshwa na shareholder, yani watu wawili watatu tofauti, faida yake ni kwamba mmoja akiyumba kiuchumi, aidha amefilisika, kampuni inaendelea kufanya kazi kwa sababu kuna watu wengine, na pia ana uwezo wa kuuza share zake kwa wengine.
Hapo kampuni itaendelea kufanya kazi, haiwezi kufa milele. Hata hivi vilabu vikubwa duniani, unaangalia labda Manchester, unaona juzi umeambiwa sui Ratcliffe sui kachukua asilimia 25, kuna Glazers ana asilimia ngapi? Vilabu vyote, sehemu zote zinazoendesha makampuni makubwa duniani lazima ziwe na share. Ndio maana ya company. Company tu ukija katika neno la Kiswahili company, nipe company bana, ina maana ni sehemu ambayo unaenda sio peke yako, lazima uwe na company. Ndio maana ya kampuni. Kampuni lazima iwe na watu wawili watatu zaidi, kwa sababu kwanza kunakuwa na mawazo mengi. Hata namna ya uendeshaji wa kampuni kunakuwa na mawazo mengi tofauti tofauti. Kampuni ikiwa na mtu mmoja inakuwa na wazo la mtu mmoja. Akiamka anavyojisikia anachukua maamuzi na hakuna mtu wote wa kumuuliza, kwa sababu yeye ndio mmiliki. Lakini kampuni ikiwa na wamiliki wengi, wawili watatu, yeye akija na mawazo fulani hasi au negative, kuna mwingine atakuja kumshauri, hii haiendeshwi hivi, tufanye 1 2 3. Huyu akija na mawazo mengine anataka kuvuruga kampuni, lazima atakaa na wenzake wanajadiliana. Huyu akija na mawazo mazuri, watakaa na wenzake wataongezea nyama, kampuni inaendelea kufanya kazi. Kwa hiyo faida ya kampuni kuwa na wamiliki zaidi ya moja, kuna faida kubwa sana kuliko kampuni kuwa na mmiliki mmoja, kwa sababu mmiliki mmoja yeye anaendeshwa na kichwa chake tu, hakuna mtu mwingine wa kumuongezea mawazo. Kwa ukija kwenye faida ya Crown na taasisi nyingine na kampuni zingine ambazo zina wamiliki zaidi ya moja, zina faida kubwa zaidi ya kuendelea kuwa kubwa, kuendelea kutanuka zaidi kuliko kampuni ambayo inamilikiwa na mtu mmoja. Kwa kampuni kuwa na watu wengi kuna faida kubwa sana, kwa sababu hata wale ambao wanafanya kazi wana guarantee, inaitwa guarantee, wana guarantee ya kuendelea kufanya kazi, kwa sababu hata mmiliki mmoja akitetereka kiuchumi, kuna wengine ambao wanaendelea kuendesha kampuni. Lakini pia hata kama akipoteza maisha mmiliki mmoja wapo, wale wengine wanaendelea kuendeleza kampuni. Tofauti na ikiwa na mtu mmoja akifariki, akifilisika, kampuni imekufa. Kwa mpaka atafute mtu mwingine ainunue na vitu kama hivyo. Lakini ikiwa na watu wengi, mmoja akifilisika, wale wengine wanaendeleza kampuni, inaendelea kufanya kazi na inadumu miaka mingi zaidi. Kwa kuna faida kubwa sana kampuni kuwa na watu wawili. Na hata wewe ukitaka kuanzisha kampuni yako, lazima utafute watu ambao mnashare, kwa sababu mkishare na mtu au watu wawili watatu, hata mawazo yanakuwa mengi, mawazo chanya yanakuwa mengi. Akili yako ikiishia kwenye asilimia 10, kuna mwingine anaiongezea na kuwa asilimia 30. Ikiishia kwenye asilimia 30, mwingine anaongezea na kuwa 40, 50 na kuendelea. Kwa hiyo ukija kuwafuatilia Watanzania wanatafuta kujua mmiliki wa media, Crown Media ya Alikiba, kwanza hakuna faida anafaidika hata mmoja. Huyo mtu anataka kujua hivi, kwa sababu hata akimjua haimsaidii chochote. Lakini hata mimi pia nikiambiwa ni mshauri mtu anataka kufungua kampuni, nitamwambia tu afungue kampuni ambazo anatoa shareholder kwa watu, kwa sababu atakuwa na faida kubwa sana. Hata yeye akitetereka kiuchumi, ile kampuni inaendelea kufanya kazi, anakuwa na backup kubwa ya watu. Ila tu kwenye kumiliki kampuni asilimia ndo zinatofautiana. Kuna mtu anakuwa na asilimia kubwa, mwingine anakuwa na asilimia ndogo, hivyo inafuata mpaka chini. Hiyo ndio faida ya kuendesha kampuni kwa wamiliki wawili zaidi ya moja, wawe au zaidi ya wawili. Kwa kiukweli mimi ukiniuliza hii issue ya Crown Media imekuwa ni kama topic ambayo haina maana kwanza. Yaani ni topic ambayo haina mantiki. Yaani kumuuliza mtu kila mtu kila saa kuhoji, media ni ya nani? Media ni ya nani? Media ni ya nani? Nani mmiliki wa media? Nani mmiliki wa media? Halafu kwa sababu kuanzishwa kwa media kuna faida kubwa ambayo inakuja kufaidisha Watanzania. Sio tofauti na wewe kujua mmiliki ni nani. Yaani light hata ungekuwa unamuuliza bwana, kwenye media yako unaajiri watu wangapi? Vijana wangapi wanaenda kupata ajira kupitia kwenye media yako? Ni moja ya swali lenye mantiki kumuuliza mtu, tofauti na kumuuliza mtu nani ni mmiliki wa hii media. Yaani ni bora ukamuuliza mtu bwana, katika kampuni yako wanafaidika watu wangapi? Nini umelenga kuleta kipya? Mapinduzi gani umelenga kuleta mapya kwenye media yako, kwenye kampuni yako? Ni vitu vya msingi sana ambao yeye angevieleza, hata watu wengine wangeangalia vision ya media husika. Tofauti na kumuuliza mkurugenzi, CEO, si rais wa media, wewe ni mmiliki wa hii media? Yaani kuna vitu vingi vya msingi ambao jamii ingetakiwa kujua kupitia kwa Ally baada ya kuulizwa maswali na waandishi wa habari, vitu vya msingi zaidi ambavyo vingetakiwa kuelezewa pale na Ally, kuliko kukaa muda mrefu anaelezea mimi si ndo niwaletee Crown, yani ni kuju mwambafai, alafu hakuna faida yote kwenye jamii. Yani hakuna faida ambayo jamii inafaidika baada ya kumjua mmiliki wa hiyo media. Hakuna.
Tofauti na hiyo media inakuja kutoa nafasi za kazi kwa vijana wangapi ambao hawana ajira? Inaajiri vijana wangapi? Vijana wangapi kwenye jamii watanufaika na hiyo kampuni kuanzishwa? Kwa kiukweli ni vitu ambavyo lazima tu hivi vifike mkomo. Sio vitu vya msingi kabisa kuuliza. Na hivi hata ukifuatilia mashabiki pale, watu wakiwa wana comment, yani wewe mwenyewe unajiuliza swali, hivi kweli hawa wanawaza nini? Yani mtu anamuuliza, sio ya kwake, ya mtu fulani huyo, hana uwezo wa kumiliki media huyo, bro. Alafu kisha jua inafaidika na nini? Yaani wewe unajua zaidi, yani wewe hujawahi hata kukutana na Alikiba, lakini wewe ndo unajua story zake zaidi. Ni vitu vya ajabu kwa kweli. Mimi jana baada ya kuona ile clip, mimi mwenyewe tu nikawa nasema bado tuna tatizo kubwa sana. Tatizo bado ni kubwa sana, mentality za watu bado ziko down, bado za ajabu sana. Na ukija kufuatilia kampuni zote, hata mabenki, ukija kufuatilia mabenki, achana na BOT, labda benki ya Tanzania ya serikali, benki zote hizi zina wamiliki zaidi ya moja, shareholder zaidi ya moja, watu 5, 6, 10, even hata 20. Kwa sababu ndio ambayo inasababisha kampuni iendelee kuwepo mpaka leo. Kwa sababu akitoka huyu, labda akipata tatizo, kuna mmiliki mwingine ambaye anakuja kutatua hilo tatizo, kuna mmiliki mwingine anatatua tatizo, kuna mmiliki mwingine anatatua tatizo. Kwa unakuta kampuni inaendelea kufanya kazi bila watu kujua matatizo yaliyopo ndani, kwa sababu kuna wamiliki zaidi ya moja ambao kila mmoja ananufaika na kila mmoja hataki kampuni ife, kwa sababu ndio faida yao iko pale. Kwa hiyo ukifuatilia kiukweli makampuni makubwa, even benki na nini, hazina mmiliki mmoja, kwa sababu faida yake inakuwa ni kubwa sana. Kwa hiyo sisi tumpongeze tu kwa Alikiba na watu wote waliokuja na wazo la kuanzisha media, kwa sababu faida yake ni kubwa sana kwenye jamii, kwa sababu inaenda kutoa habari, lakini pia licha ya kutoa habari na kuhabarisha watu, lakini inaenda kutoa ajira kwa vijana wengi sana ambao walikuwa hawana ajira mtaani. Kwa hiyo shout sana kwa Alikiba na timu nzima ambao wanaendesha Crown Media. Sisi tunaamini wa vijana wengi wanaenda kupata ajira kupitia kampuni mpya ya media ambayo imeanzishwa, na kujua miliki nani ni miliki, miliki asilimia fulani, miliki wa asilimia fulani, hivyo ni vitu ambavyo kweli watu wanatakiwa kufahamu, lakini sio kutiliwa maanani hivyo, kwa sababu hivyo ni vitu ambavyo vinapatikana kwa wenzetu walioendelea nje. Kampuni zote wamiliki wanaandikwa. Kwa wenzetu walioendelea. Sijajua Tanzania waga tatizo liko wapi. Yaani kampuni zote wamiliki wanaandikwa tu mitandaoni, huyu anamiliki asilimia kadhaa, na wenzetu hawafichi hivyo vitu. Huyu anamiliki asilimia kadhaa, huyu asilimia kadhaa. Shida tu kwa sisi tu wa Tanzania, kwa sababu taarifa nyingi hazitolewagi, sijui kwa nini. Yaani hata ukifuatilia kampuni gani ujue mmiliki ni nani nani. Leo kwa mfano ukitaka kujua, kwa mfano nimetolea mfano kama DHL mfano, au hata Gucci, unaelewa? Hata kama Louis Vuitton mfano, yaani unajua kabisa mmiliki ni fulani, hii ni familia iko hivyo, iko Ufaransa, hii familia mtu fulani ana asilimia kadhaa, mtu fulani ana, hata ukienda kwenye mpira mfano labda club kama Manchester, unaambiwa kuna Glazers, kuna Ivory Glazers na nani, ndugu, huyu ana asilimia 20, huyu ana asilimia 10, huyu ana asilimia 25, ni familia. Naelewa wale wenzetu wako mbali sana, kwa sababu taarifa zao nyingi ziko mitandaoni. Huku ni shida, ukitafuta kampuni mpaka ujue, utakuta wamiliki wako watatu, lakini kujua huyu ana asilimia ngapi, huyu ana asilimia ngapi ni ngumu sana. Na hilo ni tatizo la, siwezi kusema la Kiafrika au la Tanzania, lakini tatizo ambalo liko sana Afrika na Tanzania. Ni ngumu sana kujua mmiliki wa kampuni fulani au taasisi fulani ana umiliki wa asilimia ngapi, na hiyo kampuni ina uwezo wa kujenerate kiasi gani. Hivyo ni vitu ambavyo sisi huko bado sana. Leo ukifuatilia kwa mfano DHL, wanakupa taarifa kabisa kwamba hii kampuni ina uwezo wa kujenerate kiasi fulani kwa mwaka, kwa mwezi kiasi fulani, na huyu anachukua asilimia fulani, huyu anachukua asilimia fulani. Lakini ukija kwenye taasisi na makampuni yote ya Kiafrika huku na Tanzania, ni ngumu sana kujua taarifa kama hizo. Na hilo pia ni tatizo ambalo mimi naamini baada ya muda tulitaisha. Kwa hiyo kwa kweli, shout out kwa Alikiba na timu yako my brother. Sisi tunaamini vijana wengi wanaenda kupata ajira kupitia taasisi yako na kampuni yako. Mimi naitwa Elmando Pablo Escobar, nyuma ya kamera ni Samir. Tukutane next time.